Yes, kwa hiyo hakuna kizuri ambacho kimefanyika msimu huu. Tumekuja kushiriki kwenye ligi, tumemaliza, tumevuna tulichokipanda na hayo ndio matunda yake. Yeah.
Umeona mpaka dakika za mwisho Azam naye ni kama amedhamiria kuhakikisha kwamba Simba haendi klabu bingwa.
Kila mtu atajipanga, atavuna kile ambacho amekipanda. Azam alichokitengeneza ndicho tulichokipata, sisi tulichokitengeneza ndicho tulichokipata, Yanga alichokitengeneza ndicho ambacho amekipata. Kwa hiyo ukipanda matikiti sio kategemea utavuna mahindi. Umepanda matikiti utavuna tikiti. Sawa sawa. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, ligi imeisha vibaya kwa upande wetu kwa sababu sio matarajio yetu. Tumepoteza malengo yetu yote ndani ya msimu huu, na miongoni mwa anguko baya, miongoni mwa Simba ambayo imeshindwa kutimiza azma yake, miongoni mwa Simba ama msimu ambao una maumivu makali kwetu wana Simba. Tumekuwa tukipiga makelele kila siku, viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu. Hatuongei kwa kuwasingizia, tunaongea kwa sababu wao ndio shina ya timu. Tukizungumzia ili uwe na timu bora, ili utengeneze timu iliyokuwa bora, kwanza lazima uwe na uongozi bora, wenye kusikia na kufanyia kazi maoni ya mashabiki. Uzuri bwana Mungu ni wa ajabu sana. Mchezo mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, watu wanauona. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tumekosea na inatosha. Inatosha kwa sababu misimu mitatu inatosha kabisa kujifunza. Nafikiri tuache propaganda za usajili. Napokuja kwa swala la usajili, waache utani kabisa. Waache utani, huku ni kucheza na roho zetu. Huku ni kucheza na furaha zetu. Waache utani, kama pesa zinatoka zitolewe. Kama mwekezaji atoi fedha waseme. Na Mo anasemaga kuna mtu ananikwamisha, amtaje tu. Yaani Mo amtaje bwana, kuna watu 1 2 3 hawa ndio wananifelisha. Alafu hiyo kazi atuachie sisi wana Simba, tutadili na hao watu. Lakini kila siku tunaambiwa Instagram, wao kuna watu wananifelisha, mara yeye nimetoa usajili hiyo bilioni 3, mara hivi na hivi. Hizo bilioni 3 ndio wanasajiliwa kina Job. Yeye kama mwekezaji anaridhika vipi? Watu wanamletea watu ambao hawana vigezo vya Simba Sports ndani ya misimu mitatu, na yeye anawaangalia. Ina maana na yeye anaridhika kwa na Mo. Sio, unanielewa? Kama Mo anatoa fedha, it's okay, anatoa fedha. Lakini je, ni kweli anaridhikaje na usajili wa misimu mitatu mfululizo wachezaji wa kawaida? Unanielewa vizuri? Shida ipo kwa Mo, ipo kwa uongozi, kwa wachezaji, ama ni nini? Simba haina hela. Kama Mo anasemaga kila siku anapataga hasara. Mtu anapata hasara anaachiaga ngazi. Huwezi kukaa sehemu kuna kitu ambacho kinakupa hasara hata siku moja. Hakuna mfanya biashara hivyo hapo. Ukiona mfanya biashara anafanya biashara kila siku, ujue biashara inampa faida. Kwa hiyo wana Simba tumechoka. Tumechoka na hizi sajili za Instagram, tumechoka kudanganya. Haya, watatuambia nini sasa hivi? Viongozi wetu watatuambia nini? Watatuambia samani. Itafuta machozi. Itapoteza machungu ya watu. Watu wamekufa msimu huu kwa sababu ya Simba Sports kuifuata Simba yao. Sisi tunatumia gharama zetu kwa sababu ya kuifuata Simba. Hakuna tamia tunapata. Tumekubali katika msimu tumetukana sisi mashabiki wenye mvuto, tunaambiwa kwa mvuto. Au na tuna mvuto kweli, kwani uongo? Tumetukanwa sana huu msimu. Tumetukanwa kwa sababu yao viongozi. Tumekubali kutukanwa kwa sababu yao. Inatosha. Viongozi wetu wa Simba inatosha. Misimu mitatu inatosha kabisa. Anguko la Simba ni wao ndio wamesababisha Simba imedondoka. Yaani viongozi hawana pa kutokea. Hili anguko la Simba kuishia nafasi ya tatu ni wao wamehusika kwa 100%. Wamehusikaje? Wao ndio wanahusika kwenye usajili, wao ndio wanahusika kwenye kulipa mishahara, wao ndio wanahusika kwenye kila idara, hizo kamati za ufundi wanahusika wao. Sio, unanielewa? Ndani ya misimu mingapi? Mitatu. Bora hiyo miwili tucheza kabingwa. Huu hapa ndio anguko bovu baya ambalo halijawahi kutokea kwa wana Simba. Simba ya misimu minne ilishatengenezwa, Simba imara ilishatengenezwa. Ilikuwa ni Simba tu ya kuziba kama kuna ufa, kuziba ni ufa, kuwezeka mabati mapya labda kama ametoboka. Simba ndio itakiwa iwe hivyo, lakini Simba sasa hivi inaenda tena kuanza eti kuvunja kuchimba msingi upya tuanze moja. Ulisikia wapi? Watu wanateseka. Hawana pa kutokea, hawana cha kutuambia. Wajue kabisa hii kamari walioicheza, huu mzigo ni wa kwao. Wao ndio wanapaswa kuwajibika, viongozi wote. Na wakati mwingine ni busara tu. Ukiona umepewa dhamana ya kutimiza jambo fulani umeshindwa, jitoe hapo ulipo mpaka urogwe. Mpaka watu wakuroge. Bro, sisi wengine hatuna furaha nyingine kwenye maisha yetu. Hatuna starehe nyingine kwenye maisha yetu. Tunapenda mpira. Mimi nimelia sana leo. Vibaya mno, nimelia vibaya mno. Nimelia sio kwa sababu nimelia eti sijui, nimelia kwa sababu naiona Simba yangu ambayo ilikuwa ni Simba ni klabu ya 5 barani Afrika. Ilikuwa ni Simba tishio ndani ya misimu minne.
Pole K.
Vitu vidogo ndio ambavyo tutakuwa turekebisha. Sisi tunarudi nyuma ndani ya misimu mitatu. Tunarudi nyuma. Hii sio Simba ambayo wanasema wanaitaka. Waache propaganda, waache siasa za mpira. Viongozi wetu acheni siasa za mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unanielewa vizuri. Ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, watu wanaona. Ukituletea mchezaji kama Jobe ambaye anakimbia kilomita karibia 800 huko uwanjani, hamna kitu anafanya. Alafu ameletwa kwenye idara, ameletwa kwenye nafasi nyeti. Nafasi ya ushambuliaji ni nafasi nyeti kwenye timu. Sijui unanielewa? Unaniletea mtu kama Jobe, mimi nitakuelewa? Mchezaji ambaye kwanza najiuliza mpaka sasa, nani ambaye alimleta Jobe akatwambia Jobe ni mwanariadha? Baada ya kujua ni mwanariadha akasema ni mchezaji. Nani alimleta?
Kwa tatizo la Simba lipo kwenye
Kamati ya usajili.
Wewe nani alikwambia kama Mangungu ndo anasajili?
Ni kamati ya usajili.
Mangungu asajili bro, kama hujui. Mangungu asajili mchezaji.
wana scouting.
Wao wanajua nani anasajili. Wao wenyewe wanajua nani anasajili. Haya, watuletee tu ajitokeze, atuombe tumsamaha. Tuna mpango kwenda kwa mganga. Tumechoka. Sasa je, Mangungu asajili.
Kamloge Mangungu.
Mangungu asajili.
Aliyomleta Jobe.
Nani huyo?
Aliyomleta Jobe kama walikaa na jopo lao, kwanza ilikuwaje? Walimuonea wapi?
Sasa Ahmed Ally ndo alimtambulisha.
Nisikilize nikwambie. Mimi Kisugu aliniambia Jobe amefunga magoli 16. Kisugu. Haya, nikasema sawa, inawezekana sikumuona. Nikaingia Google, nika Google, kila nikigoogle inagoma mpaka ikaja Jobless, niko Jobu magoli magoli imegoma. Jobu magoli mengi imegoma. Jobu sijui nini imegoma mpaka ikaja Jobless. Mnacheka nini? Mnafurahia kitu gani? Au mnacheka nini? Mimi naongea niko serious.
Mpaka simu imesha chaji.
Nimegoogle jina la Jobe huyo mwenye magoli 16 likaja Jobless, Jobless, Jobless. Hamna kitu, hali nzuri. Tumechoka yani mimi nalia na hii Simba. Sio unanielewa? Nalia na hii Simba. Inaniumiza sana. Tumechoka, tumechoka kwa kweli. Wachezaji aina ya Jobe, wachezaji aina ya Saido wameshachoka. Wewe unataka uende huko nusu finali. Shida yao mimi nisiolewe. Haya, siwezi kuolewa kwenye shirikisho hata kama tutaenda nusu finali.
Na wewe ndio unaitaka. Hata mkichukua kombe.
Hiyo biashara siwezi kuifanya. Ni shirikisho la nini tunacheza kwanza?
Ila kumbuka Saido ana magoli 11.
Hata angekuwa na magoli 20. Hata angekuwa na magoli 20 Saido angekuwa ndo mfungaji bora. Hastahili tena kuwepo Simba. Wachezaji wote wana umri mrefu waondoke Simba. Simba wewe klabu namba 5 barani.
Kwa hiyo sehemu zipi unapenda waziboreshe?
Uliza maswali ya msingi bro, na nitakufukuza hapa. Hata maswali ya kijinga jinga. Sijui nani huyu anasema Saido amefunga magoli 11. Haya, anafanya nini huko uwanjani? Ya, niambie kazi ya Saido nini? Magoli 8 yote ni ya penalty. Haya. Amefanya kitu gani cha maana Saido? Acheni utani, acheni utani, acheni utani. Mimi siongei utani. Watu wanaweza kusema mimi naongea utani. Siongei utani mimi. Naongea vitu ambavyo viko serious. Sio, unanielewa?
9.
Haya, magoli 8 ni ya penalty.
Sio 8, 9 mama, 9 za
Haya,
Magoli 9 wanakuambia.
penalti.
9 ya penalty. Haya, amefanya kitu gani cha maana bwana Saido?
Penalty yote hayo.
Mpigaji mzuri wa penalti.
Hapo leo ndio anatuambia tubaneni mdomo, tubaneni mdomo kwa penalti.
Ndio tumemsajili hapa kazini. Sikiliza, tunatakiwa tusajili wachezaji wenye nguvu, damu changa. Wachezaji wapo. Hizi habari za kutuambia tukimtaka mchezaji yoyote, sijui Afrika tunampata, afu tunampata Jobe. Ndio kitu kinaniuma.
Unataka kama kina Faisali vile.
Ni Simba haina hela tuchange. Si watu waambie kama hatuna hela.
Tumsajili Faisali.
Sio Faisali, tuchange tusajili wachezaji.
Yoyote watuambie wao,
Hizi habari za kutuambia Simba ina hela alafu inatuletea kina Jobe.
yoyote wanayemtaka.
Ndio kitu sisi tunateseka.
Kombo tayari kuchanga.
Nisikilize, watu waambie tu, jamani, hali yetu ni mbaya. Simba haina fedha. Inawezekana kwetu tuna wakubwa kina Mangungu watu, kumbe hatuna hela na hatujui. Hatuna hela na hatujui. Watu waambie bwana, jamani, hali yetu ni mbaya. Kuna mchezaji fulani hapa tunamtaka anauza milioni 300. Mbona tulichangia uwanja na hela zetu za uwanja zikajengewa fence? Zilikuwa milioni ngapi?
Milioni 600.
Milioni 600 hatuwezi tukapata wachezaji watatu wa maana
Hata wawili.
au wawili.
Huyo hata mmoja yenyewe kupata pia kazi.
Milioni 600. Ali wewe uko vizuri. Milioni 600 watu hawajaingia.
Kibu wenyewe kachukua 750. Sasa
Wewe ulisikia wapi? Nani alikwambia hizo story?
Nani alikuambia?
Nani? Wewe kwa hiyo wewe ndio finance wa Simba.
Tunasikia kwamba Kibu milioni 750 na gari na anatamba nalo leo alikuwepo.
Umesikia, umesikia. Umesikia. Umesikia kumbe. Sasa mimi nakwambia milioni 600 kwa Afrika hii unapata wachezaji wazuri. Mimi nakwambia haya, Jobe amenunuliwa shilingi ngapi?
Joba
Haya, kama Jobe amenunuliwa milioni 600.
Ah,
Kwa mfano sasa umesikia Jobe kanunuliwa milioni 600. Hiyo milioni 600 si bora uende Mtibwa ukachukua wachezaji wapo.
usajili kamali lakini
Misimu mitatu. Mitatu. Sasa sikiliza, sawa ni kamari kweli tumekubali kwamba wewe ulishaingia hata YouTube kama Jobe anacheza mpira.
kama na Simba.
Ushakuingia. Sasa mimi ndo nawaza. Huyu ambaye alimleta Jobe alimuonea wapi? Akashindwa kutambua huyu ni mwanariadha, huyu ni mchezaji. Sisi tumechoka hizi sajili za Instagram hatuzitaki. Tumechoka kuongopewa. Na uzuri wa sasa hivi mpira unachezwa hadharani. Watu wanajua huyu ni mchezaji. Kwa nini hatusemi Karabaka sio mchezaji? Kwa nini hatusemi Chasambi sio mchezaji? Haya, mchezaji katika sajili wa viongozi wa Simba wamefanikiwa ni Chemaloni na Ayubu.
Yes.
Fabrice
Fabrice Ngoma ni mzuri, lakini Fabrice Ngoma ni project ya muda mfupi. Sio, nielewa? Ali mzuri. Mimi nimechoka kuwa single. Nataka kuolewa.
ndio nataka, ndio naitaka.
Nisikilize, ndani ya sajili ambazo ndani ya misimu mitatu Simba imesajili wachezaji takriban 52. Unaelewa vizuri? Wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Huo ndio ukweli, hawazidi. Nihesabie nani? Wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka. Ukimtoa Chemaloni, ukimtoa Ayubu, ukimtoa Tilisti na Fabrice Ngoma. Haya, nitajie mchezaji mwingine tuliosajili wa maana ni nani?
Baba Kasal kamkaba Cristiano Ronaldo.
Haya, amefanya nini huyo Baba Kasari?
Kamkaba Ronaldo.
Au aliponyoa zile rasta ndio imekuwa shida?
Imemtisha.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hatuwezi kuishi maisha ya kubahatisha hali. Haya maisha tumeishi msimu huu ni mgumu. Eti tunakaa tunaomba, hey, Azam ngapi ngapi? Ukisikia amefungwa unachukua dawa unameza. Si ndio? Ndio maisha tumeishi safari hii.
Sasa kile tatizo leo mtaka kuna kujifunza.
Kwa nani?
TP Mazembe kwani Yesu amekuja kwenda kujifunza Jangwani pale.
Wewe shida yako niongelee Yanga, si ndio?
Kujifunza. Sasa dawa mnapataje?
Nisikilize, nisikilize, Yanga ni bingwa wala hatutaki kumzungumzia. Wewe ni Yanga nakujua.
Dawa mnapataje?
Nisikilize. Yanga ni bingwa, hatutaki kuzungumzia. Mashabiki wa Yanga wapo, wameshinda ubingwa wao, wanasherehekea. Sisi na shida zetu. Ndio sisi tunazungumzia shida zetu. Oh, okay. Unataka nipoteze muda kwa ajili ya kuzungumzia watu wakati mimi na shida zangu binafsi?
Kuna kujifunza.
Nini? Nijifunze kwa mtu ana robo finali mbili za moja ya nini? Mimi na robo finali 5, hali mzuri. Sistahili kwenda mimi klabu bingwa eti kucheza shirikisho. Mimi nalilia na klabu yangu. Wewe tafuta mashabiki wa Yanga wapo, wengine wamekuja hapo uwanjani, watafute waoji. Tuongelee habari za Simba hapa.
Sasa mnasi anakuwa na hamu ya kwenda kabingwa na maana kukazia.
Haya, Azam anaenda kufanya nini tu barani? Ni kutia aibu taifa.
Eh?
Anaenda kuzurula, anaenda kufanya vitu vya hovyo. Au nisikilize, Azam akifika hata makundi, akisogelea ile harufu ya makundi, hamna kitu anaenda kufanya. Tuache tuseme hivi, tumevuna tulichokipanda, si ndio? Msimu huu. Ukipanda maembe utavuna maembe, ukipanda miwa utavuna miwa. Kila timu imevuna ambacho kimefanyaje? Kimepanda.
Nyinyi mmepanda kina Jobe maskini. Baba Kasali.
Umeona ulivyo Yanga sasa.
Sio kina Baba Kasali.
Tumelizika, tumelia, tumechoka, msimu umeisha. Lakini hii ndio iwe mara ya mwanzo na mwisho.
Mwana kupigia simu K, hebu nitajie wachezaji watano tuwaache simu, ungeanza na nani?
Hao wenyewe si wanajua.
Yaani wewe ungeanza na nani?
Kwani mpaka mimi niwataje? Si nikwambia mpira, mchezo mpira sio mapenzi bwana. Mpira ni mchezo wa wazi unachezwa hadharani. Wao wenyewe wanajua fulani huyu hapana. Na kwetu tuna wachezaji wengi wa kuwaacha. Umeona? Wachezaji wengi wa kuwaacha. Wao kama wanataka watajwe waje kutaja wao. Sio mimi, mimi sio mshabiki wa kuropoka ropoka ovyo. Umenielewa? Mimi najielewa, najitambua. Tanzania inanifuatilia. Mbona nalindwa kuna watu?
Na shabiki mwenye mvuto.
Ninao kweli kama moja Mwajuma ndara ndefu huko. Wewe mbona unatafuta shabiki mwingine ukamwe mwenyewe nini? Na mvuto ndio, kwani uongo?
Kondoa hamna.
Ukiona mtu anaumia huo ni wivu. Na mvuto kweli. Wana Simba ndio maana wana Simba wanatuataki sisi.
Mwakani ndoa hamna.
Wanahisi hao watu ndio watu ambao wana sauti. Umenielewa?
Mnatumika machawa.
Kama wanahisi wao ni kutumika ni rahisi. Sio tumika. Haya, Mangungu vile unavyomwona anatoaga hela. Wewe mwangalie tu Mangungu, anaweza kumpa mtu hela. Mangungu. Hebu kuwa ni serious na maisha. Kuwa ni serious, kuwa serious. Ali mzuri, tumezunguka hii Tanzania nzima na Simba. Hakuna hata mtu amepewa 100 na kiongozi. Hakuna. Baba yangu mimi ni mkosi. Hakuna mtu amepewa 100 na kiongozi yoyote. Baba yangu ni Mzike, mzee Hasani. Sisi tunanielewa vizuri. Hii Simba watu wanapambania wenyewe. Sisi tunatoa fedha zetu wenyewe tunakwenda kuna kama wewe unaumia unanunua tiketi, hata sisi tunanunua tiketi.
Kama unahisi Kay Mziwanda amtaji mchezaji, njoo wewe pia si mshabiki. Yaani kama unahisi mimi siongee nao kupendeza, usinilazimishe, njoo wewe uongee. Sema hivi, mchezaji fulani hafai, fulani hafai, fulani hafai. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Sio, unanielewa vizuri? Mimi maoni yangu nimeishia hapo.
Kwa Jobe.
Umenielewa? Ni mchezaji ambaye simtaki hata kumsikia.
Jobe.
Yaani nikimsikia tu nasikia kutapika.
Jobe anaitwa Chukurubu bwana.
Umenielewa vizuri?
Somba somba.
Nisikilize. Misimu mitatu tumeshasajili vya kutosha. Tumeshacheza hiyo kamari ya kutosha, inatosha. Enough.
Sasa hivi ambaki kubeti.
Enough. Warudi chini wajiulize. Watu wakisema hivi, viongozi watoka hapo kwenye madaraka, wawaelewe. Sio kwamba eti viongozi, eti sio kwamba mashabiki hawawapendi. Mmeshindwa kutimiza hadhima ya wana Simba. Yaani ukiwaona watu, hey, sijui Mangungu atoke, sijui nani atoke, sio kama hampendwi, sio kama viongozi wetu hamtakiwi, ni kwamba mlipewa dhamana na wana Simba, muwasimamie, mmenielewa? Mmeshindwa.
Ondokeni.
Yes.
Najiuzuru.
Yani that's simple, yani mzuri.
Hata Lowassa alijiuzuru akiwa waziri mkuu.
Na kiongozi kujiuzuru sio kukosa heshima, ni uungwana. Mimi nakwambia, ukiona umeshindwa watu wamenipa dhamana. Viongozi, mashabiki wanalalamika kila siku. Mangungu atoke, sijui Tai gani atoke, sijui nani atoke. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie, sio kama hao mashabiki hawawapendi hao viongozi. Sisi si tumemchagua Mangungu. Ijapokuwa mimi sikupiga kura Mangungu. Sikuwepo kwenye uchaguzi, sikupiga.
Kwa hiyo umekosa haki yako ya msingi.
Sikupiga kura kwa Mangungu, nielewe. Kama nisikilize.
Lakini ulikuwepo.
Kama mwenyekiti alichaguliwa na wanachama, si ndio? Alomweka kwenye bodi ya wakurugenzi Tai Again ni Mo Dewji. Sio, umenielewa? Yeye ndo amemteua Tai Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Yeye Mo, sikiliza, au mbona mnapiga makelele? Mnataka kuhojiwa si mje? Kama mnajisi nyewe mna uchungu wenyewe. Yaani mnahisi nyewe mna uchungu kuliko watu wote hapa. Mtu hajawahi hata kusafiri na timu anasema ana uchungu, ana uchungu wa nini? Ushawahi kukaa kwa nauli ukakatoa nauli ya basi ukaenda kusafiri kwa wapi?
Ulienda mpaka Zambia na basi, nasikia.
Nilienda Zambia na basi, nilitoa 200,000 yangu. Unanielewa vizuri? Wasifikirie wanavyopiga makelele eti wao ndo wana uchungu sana na hii timu. Kila mtu ana uchungu wake. Na kama unahisi K Mziwanda unyooshe maelezo, njoo wewe unyooshe.
Juzi ulitoka Arusha nasikia.
Sio, mbona unasikitikia sana?
Kwa sababu sio kwa unalia.
Yaani kweli mimi nimefikia hiyo stage, Simba yangu imefikia stage nasikitikiwa kama nimepoteza hela za vikoba vya watu. Na nimeshindwa kuolewa. Na sielewi mpaka miaka mwakani, si ndio? Mwaka huo sipo.
2025 26.
Sasa nitafika ndugu yangu.
Haufiki kumbe.
Sijui. Lakini tuongee tu kweli.
Ndio, tumalize.
Hawa viongozi wanaolalamikiwa kila siku, sio kama watu hawawapendi, wanawapenda.
Na ndio maana wamewachagua.
Maana yake ni kwamba ukiona watu wanakulalamikia, ukiona unakosolewa sana, rudi chini ujiulize umekosea wapi. Haiwezekani. Haya, kwa nini atajwe mtu mwingine mnatajwa nyie? Ili uwe na timu bora lazima uwe na uongozi bora ni mzuri. Umeelewa? Lazima uwe na uongozi bora. Umeelewa? Ukiwa na uongozi bora utakuwa na timu bora, utakuwa na mashabiki. Sisi mashabiki watu wote hatuhusiki na huu msiba. Huu msiba Simba ilipofikia hapa, sisi tumekuja uwanjani leo, tumemaliza nao ligi na nafasi hiyo hiyo ya tatu tumekuja. Umeelewa?
Mmefunga ligi.
Sisi hatuhusiki na huo msiba. Msiba unahusu viongozi na wachezaji wao, kwa sababu wao ndio wamesajili, wao ndio wameweka wachezaji hao. Umeelewa? Kama mchezaji akupi unachokitaka, unamwacha wa nini? Si mtoe. Umeshinda. Sisi tunahitaji Simba, kitu imekosa Simba ni power of the leader. Hatuna kiongozi mwenye sauti.
Asko.
Sio, unanielewa? Kwamba hichi tunataka, hichi hatutaki. Wanaishia tu kutuambia mchezaji fulani alikuwa kwenye mipango yetu. Haya, alikuwa kwenye mipango ya nani? Watuambie, alikuwa Job kwenye mipango yao.
Mkaleta Manzoki kwenye uchaguzi.
Ndio maana nakwambia hizo ni siasa, waziache. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia leo viongozi wetu iwe mwanzo na mwisho.
Waleta kina Manzoki kwenye uchaguzi.
Sio kwa kina Manzoki tu kufanya usajili ambao hauna mahitaji na klabu ya Simba Sports. Malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa msimu huu. Haya, hata kuna huo uchaguzi tuli la nini la umeme au
Hata si shirikisho. Si malengo yanabadilika sasa kufika fainali ya shirikisho.
wao, ukiangalia ni hadhi yetu ya kucheza sisi. Hiyo ni aibu, hali mzuri, ni aibu kubwa.
Lakini ndio mpo. Lakini lazima mweke malengo.
Simba imepata aibu msimu huu. Malengo gani? Haya, tulivyo pale kwenye uchaguzi tulisema tunataka tucheze hatua za shirikisho. Tulisema hivi.
La mkusema.
Hatukusema. Tumesema tunataka tucheze hatua ya nusu finali, tunataka tuchukue ubingwa, tunataka sisi tuchukue. Tumekosa kila mahali.
Kuna kitu tumepata msimu huu. Kama ni kuangukia tumeangukia pua. Ni aibu hali, ni aibu. Hatuwezi kuvumilia vitu kama hivi tukakaa kimya, hatuwezi. Lazima tuzungumze. Tukikaa kimya wanahisi sisi tunafurahi. Subiri nimwambie kitu kimoja Bwana Mo. Bwana Mo, wewe ndo tajiri, si ndio? Wewe si ndio unatoa hela? Si unasema unatoa hela? Si hela zinatoka. Unavumilia vipi ndani ya misimu mitatu mtu anakuletea Job? Mtu anakuletea Onana.
Mo hawezi formation haijakamilika.
Unanielewa? Ndani ya si umetoa mwaka jana ametuambia Mo ametoa bilioni 3 za usajili. Ni kweli, ni kweli Mo, ndani ya bilioni 3 unavumilia vipi wewe mtu ambaye unatoa fedha za usajili? Unavumilia vipi ndani ya misimu mitatu watu wanakuletea usajili wachezaji ambao hawana maana, hawana mahitaji, na wewe target yako si klabu bingwa Bwana Mo, eh? Ulichukua hatua gani wewe mtu ambaye unatoa fedha? Ina maana na wewe unaridhika, si ndio? Na yeye anaridhika Mo kwamba hichi ambacho kinafanyika ni sawa. Kama sio sawa, kwa nini afanye maamuzi? Yesu ndo anatoa hela. Unaridhika vipi? Unakaaje na watu ambao ndani ya misimu mitatu wanakuletea wachezaji wa aina moja? Wachezaji 52 Simba imesajili, wachezaji 10 ndio wameingia kwenye kikosi. Hao wote wengine wote ni wafanyakazi hewa tunaita. Sio, unanielewa nani hali? Unaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kitu kingine ambacho kinaumiza Simba, katika kitu ambacho kimeiua Simba ni uchaguzi.